Kama umetoka kuzungumza dakika chache kitu kizuri kabisa, lakini hili swali kabla sijaliuliza watu wanaweza wakasema tumeunga hizi clip. Geuza tu shingo hapa. Huyu alovaa bips huyu nyuma anakimbilia mpira huyu ni nani?
Inonga.
Enoch Inonga. Ehe, yule pale huyu hapa, huyu anapokea mpira huyu Shabalala, si ndio? Ehe, yule pale alikuwa ndani Moses Phiri. Huyu mbele ya Duchu, huyu mbele ya nani, huyu hapa katikati Clatous Chota Chama.
Chama.
Turudi sasa kwenye swali langu la msingi. Kuna watu ambao hawatutakii mema. Kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea huko mtaani, huko maeneo, na miongoni mwa wachezaji ambao taarifa pia zimekuwa zikimwathiri kwa maana kuguswa sana ni Henock Inonga Baka pamoja na Clatous Chama. Pengine labda kama kuna wachezaji wengine kwamba wamesimamishwa hapo na timu, taarifa nyingi tofauti tofauti.
Yeah.
Sisi tupo mazoezini na wachezaji hawapo wanaonekana, na wewe msemaji upo. Hebu lizungumzie nalo hili.
Ya, ukishafungwa na mpinzani wako tena ukifungwa kwa idadi ya magoli ambayo umefungwa, vitu vingi vinasema vina erupt, vitu vingi vinazuka. Mambo mengi yatazungumzwa na ndani ya wiki hii mengi sana yataongelewa, mengi sana yatazushwa na kuzungumza. Na unafahamu huu ni ushindani, lakini ndani ya ushindani kuna maadui zetu vile vile ambao hawatutakii mema, na wakifahamu ya kwamba tuna mchezo siku ya tarehe 9 kwa maana kesho kutwa. Kwa hiyo wanafanya wanavyoweza kuhakikisha kwamba tunakosa utulivu katika kambi yetu. Na mimi niwaambie mashabiki wa Simba Sports Club, ni wakati sahihi wa kuchuja taarifa. Usipokee kila taarifa kwa sababu wabaya ni wengi na wabaya ni watu, na wote hawa hawaitakii mema Simba Sports Club. Tumefungwa, lakini wakifahamu ya kwamba bado tupo katika mbio za ushindani, kwa hiyo wanatafuta vitu vingine vingi vya kuhakikisha kwamba tunapoteza kabisa mwelekeo na hatimaye tupoteze malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu. Taarifa ambazo zimeshika kasi hii leo ni kwamba Inonga amesimamishwa, Chama amesimamishwa, Kapombe sijui nani. Niwaambie tu wana Simba kwamba vijana wako mazoezini wakiendelea na program ya mazoezi kama kawaida, wakijiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Namungo Football Club. Yote ambayo yanazungumzwa yanasalia kuwa ni maneno yenye lengo maksusi kwa ajili ya kutupotezea utulivu wetu, kutupotezea focus yetu. Na bahati mbaya ama nzuri ni taarifa ambazo zimekuwa zikiwachanganya wanasimba, kwa sababu ni kama kutia petroli kwenye moto unaowaka. Bado watu moto unawaka baada ya kufungwa, kwa hiyo wamekuwa wakitusukumia taarifa nyingi ili moto ushike kasi yake. Kwa hiyo niwaambie wanasimba wawe watulivu, watuamini viongozi. Tunafanya tathmini ya kuona ya kwamba wapi tumekosea ili tufanye maamuzi sahihi. Tupo katikati ya mapambano, huwezi kufanya maamuzi kwa namna ambavyo unafikiria unaweza ukafanya maamuzi. Ukisimamisha kwa mfano wachezaji 10, 12, 10 na ngapi, wakati juma ngapi una mechi na wakati huo huo huna taarifa sahihi, pengine ni hisia tu zimekujia. Kwa hiyo wawaache viongozi ama watu waache viongozi, na Simba ina viongozi waadilifu sana, ina viongozi makini wa mpira ambao wataifanya kazi yao kwa ufasaha kwa maslahi ya Simba Sports Club. Mengine yote wajitahidi kuyapuuzia, wajitahidi kuachana nayo, waangalie zaidi tuna bounce back vipi kuelekea mechi yetu tarehe 9. Hali itakuwa mbaya zaidi kama tutapoteza na mchezo wa tarehe 9, lakini hali itaendelea kuwa sawa kama tutaendelea kushinda kama ambavyo tumekuwa tukishinda siku zote. Tutulie, kila kitu kitakaa sawa. Tusikubali kujipotezea malengo. Kibaya zaidi ni kupoteza malengo. Kupoteza mchezo ni swala la kawaida kwenye football, lakini kupoteza malengo ya msimu mzima tena mwanzoni mwa msimu, hiyo ndio kitu mbaya zaidi ambayo wanasimba hatupaswi kufikia huko.
Kwenye mazoezi hii leo hayupo Kibu Dennis Prosper ambaye alionekana kuumia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mtani, lakini pia hayupo Sadio Kanouté Putin, hayupo Israel Mwenda pamoja na Aubin Kramo ambaye taarifa zake pengine zinafahamika kwa sababu bado ni mchezaji majeruhi. Pia kama una taarifa za kitabibu kwa maana kutoka kwenye jopo la madaktari, unaweza ukalizungumzia pia mwendelezo kwa maana ya afya ya Kibu Dennis pamoja na wachezaji wengine.
Ya, mchezo wetu wa Jumapili umepelekea vijana wetu kuumizwa.
Kibu Dennis Prosper aliumizwa akashindwa kuendelea na mchezo na ameumia enka. Kwa hiyo kwa mujibu wa madaktari amepewa mapumziko akiendelea na matibabu. Hii maana yake ni kwamba ataukosa mchezo dhidi ya Namungo Football Club. Lakini vivyo hivyo kwa Sadio Kanouté, naye aliumizwa katika mchezo ule, naye ni enka, naye vile vile amepewa muda wa kupumzika na ataukosa mchezo dhidi ya Namungo. Israel Patrick Mwenda aliumia yeye mapema kabla ya mchezo, kwa hiyo yupo kwenye matibabu, naye vile vile anasumbuliwa na enka. Kwa hiyo vijana wetu watatu kwa sasa wapo katika matibabu, nikimzungumzia Kibu Dennis, Sadio Kanouté pamoja na Israel Patrick Mwenda. Wengine wote waliosalia kama ambavyo naona wako vizuri wakiendelea na programu ya mazoezi. Aubin Kramo yupo katika muda wake wa matibabu wa miezi miwili. Ikiisha miezi miwili hiyo, pengine mwezi mwakani mwanzoni tutaanza kumuona tena Aubin Kramo, lakini wengine wote waliosalia wanaendelea na program kama kawaida ya kuipigania Simba Sports.
Ahmed, tumalize maandalizi sasa kiujumla. Tumebakiwa na siku moja, siku ya kesho, siku inayofuata Alhamis, kwa maana ndio siku ya mchezo wenyewe. Maandalizi umeangalia mazoezi, lakini pia ni kiunganishi pia kati ya mashabiki, wanachama, wapenzi na uongozi na taarifa kutoka kwenye eneo la tekniki kiujumla sasa, ili mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi kulingana na kile ambacho umekiona.
Kwanza mashabiki wetu tuwape pole sana. Lazima tukiri ya kwamba inauma, inaumiza, inakera, inafedhehesha. Kufungwa kwa idadi ya magoli ambayo tumefungwa sio kitu ambacho unaweza ukakizungumzia kwa lugha nyepesi. Watu wetu wameumia pakubwa, na hili niseme tu kwamba kila mtu ambaye ana damu ya Simba ameumizwa na matokeo haya. Hakuna mwana Simba ambaye anaweza akathubutu kufurahia matokeo haya. Ni matokeo ambayo yanaumiza, yanaumiza sana sana sana, na wapo watu ambao tayari mioyo yao imeshakufa kwamba da, shughuli yetu imeishia hapa. Mimi niwaambie, na sio kama nawatia moyo, lakini ninawaeleza ukweli. Simba Sports Club tumepoteza kwa sababu ya kutokuwa makini katika mchezo wetu husika, lakini hatuna huo ubovu ambao mtu anaweza akakaa na akauzungumzia. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba tuamke, tuendelee na mapambano. Jahazi limeyumba, halijatoboka. Yaani lingekuwa limetoboka tungekuwa na mashaka kwamba sasa maji yanaingia, jahazi litazama. Lakini jahazi letu wana Simba limeyumba, na kuyumba manake ni kwamba mawimbi yakisha kaa sawa sawa, mwendo utaendelea. Kwa hiyo hili limekwisha, na sasa tujipange zaidi na mechi inayokuja. Mechi yetu ya tarehe 9 ndio jambo muhimu kweli kweli kuliko mechi ambayo imepita. Wanasema bora 50 mbovu kuliko 100 usiokuwa na kitu kama hicho. Yani bora kile ambacho kiko mbele yetu kuliko kile ambacho tayari tumeshakipoteza. Wana Simba, pamoja na kwamba mioyo yetu inavuja damu, lakini tarehe 9 tukutane uwanja Uhuru kwenda kuipigania Simba yetu. Simba inatuhitaji zaidi katika nyakati hizi. Simba mimi ninafarijika, yani ile Jumapili, Jumatatu unapita barabarani unamwona mtu kavaa jezi yake ya Simba, nasema yule ni shujaa, kwa sababu huna sababu ya kuona aibu. Limeshatokea, haliwezi kuvutika, lazima tulikabili na tugange yajayo. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, Alhamis tarehe 9 tunawaomba waje uwanjani, tuje tuendelee kuipigania Simba yetu. Bado nafasi tunayo. Hii ni mechi ya 7, bado mechi 23 huko mbele. Nini la maana? Tuendelee kujilaumu kwa alama 3 ambazo tumepoteza, ama tukapiganie zaidi ya alama 70 ambazo tiko mbele yetu. La umuhimu naloliona mimi ni kwamba tukapiganie alama za mechi 23 ambazo ziko mbele yetu. Tuamke wana Lunyas, twende tukaipiganie Simba yetu. Hili limepita, limetuumiza, lakini hatuna budi kulisahau, tugange ajayo.
Ahmed, mimi niseme asante na tukutane uwanja wa Uhuru siku ya Alhamis.
Asante sana.